Hivi umewahi kushiriki mashindano ya urembo?
Of course.
Ulishiriki wapi?
Nilishiriki kwanza, mimi ni mwandishi wa habari kama wewe. Kwa hiyo kipindi naingia kwenye uandishi wa habari, chuo cha uandishi wa habari pale DSJ nilishiriki. Nikashinda. Nikashiriki kipindi kile, kama unakumbuka kulikuwa kunaitwa Miss nini ile sijui. Pia nilishiriki nikawa wa pili. Nilishiriki shule shule. Yeah, kwa hiyo najua kidogo.
Unajua kidogo. Na ilikuwaje ukaingia kwenye uigizaji?
Sijui niseme ni kipaji, ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda na talanta yangu ilionekana muda mrefu. Yaani tangu nikiwa sijui darasa la kwanza, sijui la pili. Kwa hiyo kuna mwalimu ambaye alikuwa anafundisha, unajua mitashumita zile za zamani. Kwa hiyo nilikuwa nikipewa nafasi ya kuigiza nafanya vizuri. Kwa hiyo from there sasa mwalimu ilifika darasa la pili akasema mimi nakufuatilia. Kwa hiyo nikafanya hiyo kazi ya umitashumita zile, nilipofika darasa 4 nilienda mpaka kimkoa, mpaka kitaifa. So mimi nimesomea Tabora. So nilifika mpaka kitaifa kwa ajili ya kuigiza na tuzo nilipata. Yeah. So from there mpaka namaliza shule ile nikawa ninawishi. Yaani nilikuwa napenda kwa sababu kila ukikutana naye mtu anakuambia, si unajua zile za utoto utoto. Eh, wewe kazuri, yani wewe ukikaa kwenye TV, si unajua zile. Ah, basi na mimi nikaga napenda kweli. Yaani kifupi nilikuwa na upendo maarufu. Una shida lakini mimi nilikuwa na upendo from the beginning. Yeah. Kwa hiyo nilipokuja kupata kanafasi kakukua kwa kidogo nikaingia kwenye kundi. Mimi nimepitia kwenye makundi yale ya kujifunza kuigiza. Kuna kaka mmoja alikuwa anaitwa Kobero enzi zile. So nikaingia kwenye kundi lake. Bahati nzuri sasa naingia kwenye ile kundi sikukutana na challenge yoyote. Yaani nikajikuta mimi ndo naonekana. Kusema sio unanielewa. Yaani nilivyoingia tu yule baba akasema yani utafika mbali na kuona mbali sana. Kwa hiyo akaa naye ananifuatilia yani. Kwa kuanzia pale akanipa movie moja enzi hizo. Nikashuti kama main kipindi hicho kumulikwa blaza. Ha. Ah, we kwanza ukiambiwa wewe unaenda kushuti na we unajiona we sijui queen of my heart. Yeah, hivyo. So from there yani nilipopata tu ka movie nakumbuka nilipwa sijui kalaki kale sijui ka 50,000, lakini mimi niliona kama sio issue, hata singenipa. Mimi nilikuwa naona tu pale fresh kwa sababu ndoto yangu ya kukaa kwenye kideo, yani watu waniangalie, ilikuwa imetimia. Yeah. Sababu nilikuwa nafanya vimaigizo vya shule yani, lakini sikuwahi kuonekana kwenye TV. So yule kaka alivyonichukua akaniweka kwenye kamuvi kake, nikasema sasa mwanzo mzuri. Yeah. So from there nikaa sasa, na bahati nzuri nikaa kule tumekutana na vimastai vya enzi hizo, kina Mboto, kina nani. Kwa wakawa wananichukua kwenye vikazi vyao, unajua zile unaitwa njoo ufanye sini tatu, unaenda ya hivyo.
Na sinema hiyo unaikumbuka ilifanya vizuri au ili?
Of course ilifanyaga vizuri enzi zile kwa sababu nazungumzia 2000 kama na sijui na 5 au na 4 huko. Yeah. Ilifanyaga, ilikuwa inaitwaga mtoto wa mkimbizi, sijui hata iko wapi. Yeah, lakini nakumbuka iliingiaga sokoni na watu wakanunua nunua kwa sababu kipindi kile unajua ma DVD yale madude makubwa, sijui ma PVD, sijui ma vitu gani, yeah. Ndio ilikuwa ya, ndio ilikuwa yanatumika sana.
Unaweza kujua idadi ya filamu ambazo umeshiriki?
Of course kama 10 hivi. Yeah, kama 10, lakini mimi nilikuwa sio mzuri sana kwenye filamu. Nimefanya filamu hizo kama 10, nadhani 7 ndo zimetoka, 7 au 6 ndo zimetoka. Lakini hizi zingine hazikutoka. Na nilikuwa nashindwa kufanya filamu kwa sababu unatumia nguvu nyingi kuigiza mule, lakini wengi hawatoi kazi. Kwa hiyo inavunja moyo. So nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Benz, ni mshikaji, akanipenda, akaniambia nataka uingie side B. Kwa hiyo from there sasa mimi nikaa nimeingia kwenye matangazo. Yaani deals za matangazo. Yale ndio inaitwaje kwenye TV inaitwaje? Yeah. TV hivyo bwana, hayo mambo yenu tena. Hivyo. So nikadili sana, nikabendi sana kule. Yaani kule ndo ilikuwa kama ndo maisha yangu. Kwa sababu kila nilikuwa nikienda kwenye interview ya matangazo, yani nikiingia hivi wazungu wasema tunamtaka yule. Kwa hiyo nilipiga sana kule, yani baada ya yani mzee mmoja ambaye yuko kwenye siri za familia ambaye ni bosi wangu mimi, kuniona ndo alinitoaga kule. Alivyoniona akasema mimi I love huyu mtu, nataka nifanye naye kazi. So ndo nikabendi sasa kutoka kwenye matangazo nikaingia sasa, nikaa busy sasa na series. Yeah.
Na tangazo gani unakumbuka lilihiti sana na lilikupa uchache wa kutosha?
Mimi nimepiga mengi, nimepiga NSSF ambayo lilihiti sana enzi hizo. Sasa mbona nataja? Tunapa ya time unajua.
Hiyo online.
Yeah. Nilipiga NSSF, nilipiga Tusker, nimepiga NHIF. Jamani, nimefanya matangazo mengi kwa mpaka nayasahau yani. Yeah. Mpaka ilifikia hatua sasa watu wakiniona wanasema ai, yani this is too much, yani kaonekana sana ya. Hivyo.
Umezungumza habari za kusoma Tabora. Tabora ndio home eh?
Of course mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi eh? Hebu tupe mikasa ambayo unakumbuka wakati unasoma shule. Moja ya mikasa ambayo ukikumbuka unasema da, bwana
Cha kwanza mimi katika darasa zima mimi nilikuwa ndo kadogo ka mwisho. Yaani mimi ndo nilikuwa mwenye umbo dogo labda naweza kusema.
wa mwisho kwenye mitihani au
Ah no, mwenye umbo dogo. Yaani unajua zamani nilikuwa nasoma watu wakubwa wakubwa. So mimi nilikuwa mdogo katika wote. Kwa hiyo nilikuwa sijaotaga manyonyo kikweli. Sasa nilikuwa ninapilika za kiume. Unajua mimi mwenzako nimepanda sana miti. Nimedu kelele mimi. Kwa hiyo ikafikia hatua mpaka walimu wakawa wananipaga sasa uongozi kwamba hili linaweza kutulia, lakini pia naona ilishindikanaga. Kwa hiyo hizo purukushani kizikumbukaga mwenzangu. Yaani eti najishangaa siku hizi na mimi nimetulia. Hivyo yani.
kitu gani unafikiri unakumbuka kiliwahi kukupa kitendawili kwenye maisha?
Kiukweli kabisa kutoka rohoni. Nilikuwa sikuwaigi kutegemea. This is true. Sikuwaigi kutegemea kama nitakuja kuota manyonyo. This is true. Usicheke kabisa kwa sababu mpaka nakuwa nilikuwa sina maziwa. Sina.
Katika umri gani?
Mpaka miaka 16 hivi. Unajua watoto wengi 14, 13 wanakuwa wameshaosha chuchu. Sasa mimi nilikuwa sina. Sasa vurugu yani, kupanda miti, kupigana, yani vurugu, yani mtundo yani. Sasa nikawa nawaza. Ilipofika sasa
Brenda, tunafahamu kwamba wasanii kama wewe binti mzuri hivi, mrembo, ili ufanye kazi hizi zinasemwa sana eh? Na hili swala limekuwa likijirudia na mabinti wengine wamekuwa wakijibu, wanahusishwa kwamba bana mambo fulani yahusike hapa hapa, hamna cha series wala nini, si kuna tupiga sound tu mimi bwana mpunga mbele si nini, lakini bwana bwana Brenda, sasa kwanza mkataba tutasainia huko.
Namshukuru Mungu sana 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 sana. Katika pilika zangu zote za kutafuta hela sijawahi kukutana na hiyo changamoto. Sijawahi. Na labda sijawahi kwa sababu huwa naenda nimenyooka. Umenipenda, umeangalia karakta yangu inakufit, tuongee biashara. Tufanye kazi. Sasa tukishamaliza kazi sasa nichomekee ujinga wako. Ndio naweza nikakuangalia vizuri. Sasa kazi yenyewe hujanipa niambie hizo habari ya blaza. Hapana kwa kweli, no. No. Of course naweza nikasema na mstai. Nisha kutana na hiyo issue zamani sana. Enzi hizo sijakuwa na jina. Mtu kanipa script. Of course nilirudisha script. Tuko kama baada ya siku 3 hivi tuanze kushoot au 2. Natakiwa niende nikachukue advance. Mtu anaanza kunichomekea mambo ya maaba. Come on. Sasa mimi nikawaza, kwanza nilimchana. Nikamwambia sasa, yani unanipenda kwa sababu umenipa kazi yako, unanipenda kwa sababu unataka usinilipe kwa sababu kuna mambo haya. Ukishakubali hiyo mambo ikafanyika, ujue sasa kulipwa bye bye. Huo ndio kweli. Sasa wewe bebe wako utamlipisha?
Mimi sijui, mimi nataka hela nywele.
Haiwezekani. No, yani nazungumza kwenye kazi. Ukishanipa script yako, tukakubaliana. Ukishaniambia about mambo za mapenzi na ikishatokea kwa tukaingia kwenye love, huwezi tena kunilipa. Ndio hicho huwa mimi ambacho huwa na kiavoid. Kwa hiyo huwaga naendaga hivi, nipe kazi yako, tufanye kabisa, tukubaliane, hela yangu hii hapa, nishapiga kazi yako nimemaliza. Sasa baada hapo ndo niambie ambacho nataka kuniambia. Nitakuwa yani naweza nikakujibu ambavyo mimi ninaweza yani. Lakini uniletee hizo mambo mapema, nitakuomba bwana, twende kwenye kazi ambacho umenitia, twende kwenye kazi. Nikiona imeshindikana basi. Inawezekana sio risk. Unajua mambo na yenyewe yanaenda kwenye risk. Inawezekana labda Mungu hajanipangia nifanye kazi na wewe, sipate hiyo risk yako basi. Naye tembea na Yesu. Yeah.
Ndio unalipwa.
Of course. Kuna watu wanafanya biashara my friend. Sitaki kumtaja mtu lakini asilimia kubwa watu wengi sana wanapiga kazi. Wewe nipe mpunga wangu nikukikishe.
Kama unataka hivyo yani.
Kuna trending ambayo umeshaijua kabisa hii ililipiwa.
Nyingi, nyingi sana. Mimi si msanii, mimi msanii. Kwa hiyo nadili na haya mambo huku huku huku. Yaani sana, naweza kusema 90% ya unachokiona kwa wasanii kinacho trend not real. Sijui utaamini hilo, kama uamini chukua hiyo. 90% mpaka 95 hayana ukweli wote. Yeah. Kabisa.
Na trend ikitokea haiwezi kutokea trend ikapitilizia.
Mara chache sana, lakini asilimia kubwa wasanii hasa wa kike wanalipwa.
Kwa mfano trend ya Diamond na Wema ile haiwezi kupitiliza hivi.
Sasa ile wale sio wako kwenye relationship zao ndugu yangu.
Unajua kuna mlolongo, unakuta kama Diamond ana mlolongo, labda Harmonize ana mlolongo.
Of course, of course, lakini mimi nachojua naamini chache sana ni za kweli, lakini nyingi ni keki. Kwa mfano ukimwona msanii mkubwa yoyote ameapia na msanii mdogo ambaye wewe humjui, blaza kubwa, kubwa mno. Na pale mtu kashapiga mtu anataka kutrend tu. Kwa mtu kashapiga yake hela fresh mjini hapa. Yaani hivi mimi nimefeli wapi? Mbona mimi sifanyi?
Au unachomoa.
Of course nachomoa, kusema ukweli. Nachomoa kwa sababu ya kulinda brand. Yaani inawezekana mimi sijui ni mshamba sana, sijui nimechelewa, sijui nini. Mimi naamini sana kwenye kutengeneza kiki ya kazi. Yaani naaminigi nikipiga kazi nzuri, yani mashabiki wangu wakaiona, mfano Single Mothers zinaoruka sasa hivi. My friend, ninapata simu. Yaani ninapata simu sio kawaida. Kwa hiyo ninaamini kazi nzuri watu wanaiona.
Mashabiki zako wanapenda nini mle? Unaona?
Mule wanapenda ambavyo mimi nimebend, kwa sababu wanajuaga mimi ni mtoto wa mjini. Yaani si za familia msimu wa kwanza mpaka wa 7 nimepiga mimi mtoto wa mjini. Kwa hiyo blender blender kweli. Sasa mule nimekuwa mnyonge, afu mke wa mtu, afu nimekula kichapo sio cha kawaida. Sasa watu naona wananionea huruma kwamba like, huyu mbona tunamjua katika side hii, mbona sasa hivi yuko kwenye side nyingine? Yaani ninapokea simu mno. Yaani hata nikiposti picha soma komenti zangu, yani wengi wanaamini. Unajua sanaa ni kukibeba kitu kukiwakilisha kwa watazamaji au mashabiki wetu na waaminishe. Yaani wakuamini kwamba kama umepigwa unalia ulie kweli. Anayeona aone kabisa hii jamani, yani she's very sad. Ndicho ambacho tuna wish mashabiki wetu wakiona. Sasa kama kimefika kwangu mimi wakawaka hivi, yani kwamba ujumbe wangu umefika blaza. Yeah.
Yeah.
We kaangalia hiyo kitu, angalia hata vipande vichache tu, angalia afu check me back.
Unaenda kempu zile za kufanya movie au si?
Hapana, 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 sijawahi kukaa kempo kwa sababu nina usafiri. Yaani nina kakokoteni kadogo, sikaitagi kagari, kakokoteni. Kwa hiyo kananifanyaga naweza enda kwenye kazi zangu na kurudi. Yeah.
Hivi umeolewa?
Of course. Na nina watoto.
Mambo haya ni magumu kuamini. Au ndio jamaa anapiga marufuku, hamna kempu, hamna kiki wala trending.
Hapana. Tena nashukuru Mungu nina mtu ambaye hanifuatilii. Yaani kuishi za kazi zangu. Kwa sababu anaamini kwenye kazi. Anaamini kazi inanipa riziki. Anaamini kila ambacho ninakifanya ni fake. Kwa sababu kazi yangu si ni kufeki maisha. Si unajua usanii ni kufeki maisha. Kwa hiyo naamini kila ninachokifanya kwenye kazi zangu mimi na fake. Kwa hiyo hajaniingilia kwenye mambo yangu. Ila mimi mwenyewe tu najaribu kutengeneza status nzuri. Yaani najaribu kuona watu wakubwa walionitangulia, kwa mfano kina Tea, kina Mona Lisa, hawaamini kwenye kiki, unajua. Wanaamini kwenye kazi nzuri, na ndo watu ambao huwa nawaangalia sana. Sasa sioni sababu ya kujikikisha. Labda kiki nifuate, lakini naamini kazi nzuri ni kiki.
Watoto wako wanachukuliaje mama anafanya kazi au bado ni wadogo?
Mmoja ndo mkubwa. Anapenda na he's very proud. Akikaaga na watu wake huko shuleni, utakuta anahadisia ni about mamake anafanya kazi gani, na siku zote huwa namwambia like nafanya kazi hii na kupigania usome vizuri. Yaani usome mpaka ufikie kwenye malengo yako, na nikiwa kijana hivi hivi nataka ufikie malengo yako kupitia kazi yangu ambayo mimi naifanya. So ananiamini sana. Ananiamini mno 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 mno. Hata ukikaa naye hivi anakwambia I'm proud of you, kwa sababu kashakuwa. So anaona jinsi ambavyo napambana, anaona sina skendo, namlinda kwa sababu sitaki skendo, kwa sababu pia namlinda yeye. Yeah.
Na Bongo movie kwenye mziki Ukimuuliza nywele anakuambia mimi na nywele za milioni 10, milioni 30, milioni 50. Hii ikoje kwako?
Mimi kiukweli kama ninavyokuambia mimi sipendi kufeki maisha jamani. Yaani mimi sipendi hii nywele. Kusema kabisa kutoka rohoni kabisa imenunua 160,000 tu hii nywele. Mimi sipendi kufeki. Kwa nini feki alafu naaminigi naweza nikakudanganya alafu ukaenda kujitafuta sasa. Yaani ukaenda kule ukatafuta ukakuta tofauti. Mwenzangu anasema kakadada kaongo. Hivyo mimi sipendi kuwa hivyo. Kwa hiyo napendaga kusemaga tu ukweli. Yeah.
Mushkeli nyumbani, yani katika mazingira fulani hivi unaaminika, lakini haijawahi kuleta mushkeli.
Hamna kazi ambayo sio na changamoto babangu. Kila kazi yoyote hata hii ya kwako ina changamoto. Sometimes inatokea mtu tunapiga kazi mpaka saa 7 saa 8 usiku ndugu yangu unarudi uko hoi ujue. Of course. Sasa mawazo yako. Ndio hivyo yani, ndio hivyo tena.
Kwani mimi nimewaza nini?
Mimi najua ulichokiwaza. Ndio hivyo yani changamoto sana kama hivi unaniona hapa. Sijalala mwenzio. Nimerudi saa 7 usiku mpaka nalala saa 8, nimeamka asubuhi. Kwa hiyo nataka kwenda kwenye bedi nalala tu napiga simu. Kwa hiyo yani hapa namalizana nawe niende tena mzigo. Yani ni changamoto. Lakini sio changamoto mbaya, no, ni changamoto nzuri ambazo inakupa riziki. Kwa hiyo huwezi kusema kama inaboa. No, ni kitu ambacho kinakupa riziki. Ndio hivyo kwa sababu si kazi zetu zina msimu. Kwa msimu ukipita mnapunzika. Msimu ukija kama hivi ni hai hai kweli kweli. Yeah.
Hizi series zilivyotoka kulikuwa na maneno wanarushiana madebe, Ray, hebu ya kwenu, ni vitu tofauti tofauti. Hii unaizungumziaje?
Unajua kwenye kazi ili mpate kazi nzuri lazima mpate challenge. Na sisi pale ilikuwa ni lazima tuonyeshane mwamba kwa sababu tumeingiza sehemu moja kazi alafu tumeanza kuonyeshwa siku moja. So kupigana vijembe kila mtu anavuta kwake imo, lakini kiukweli kabisa wa Mungu anaelewa. Title yetu ni kubwa. Single mothers, unajua inagusa ulimwengu wa watu wengi. Asilimia kubwa wa mama, nikisema hivyo unaelewa. Wamama wa Tanzania asilimia 80 au tuseme 70 wanalea watoto wao peke yao. Kwa hiyo tumebeba vitu vya wamama wengi, yani ikiwemo mimi ambaye nimebeba uhalisia wa mtu fulani mule. Nilikuwa sitaki kuwa single mama, lakini mume wangu amenisababisha mpaka mimi nikakubali kuwa single mama. So
Hebu tuzungumze hii, umecheza single mother, lakini hebu tulilete na challenges ambazo wanawake wanazipata kitaa. Na wengine wanaingia tu kwenye usingle mother kwa sababu anaona muda wa kuzaa umefika, anataka mtoto awe single mother.
yeah. Of course hao ambao wanataka watoto kwa sasa hivi naona kama ndo wamekuwa wengi. Mtu ambaye ana kiuwezo uwezo chake, labda anafanya kazi benki au anafanya kazi, anaona nikaa namng'ang'ania ublaza nini anipasue kichwa. Nipe mimba mimi nilee mtoto wangu. Yaani ndio maana nakwambia tumegusa jamii ya watu wengi.
Hiyo challenge unaiona ni sawa, alafu baadaye mtu anasema mimi single mother alafu nini na nini.
Of course ni maamuzi, lakini hata kama ameamua yeye, lakini bado atabaki kuwa single mother. Yaani atabaki kwa sababu huyo mtoto analea peke yake. Bado ni single, hata awe amekubali yeye mwenyewe kwa maamuzi yake, awe hajakubali, lakini ni still ni single mother. Kwa sababu si analea mtoto peke yake bwana. Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Yanga, alafu limekuja dili, unatakiwa ufanye tangazo la Simba, lakini tangazo lenyewe la kipinzani, yani kama linai nangananga Yanga hivi.
Kama hela nyingi nitapiga tu. Nitafanyaje? Nitasaliti chama kwa sababu unajua Yuda naye alisaliti. Nitasaliti, lakini ukweli mimi mwenyewe ndo naujua. Unanitenga niache. Of course nitapiga kwa sababu bwana hela bwana. Hela bwana. Nitapiga. Mimi mtafutaji unajua. Nitapiga. Yeah.
Wasanii wa muziki wa kizazi kipya walikuwa wao wanataka kuonekana kwa wasanii wa Bongo Movie. Ni kweli kwamba leo wasanii wa Bongo Movie wanataka kuonekana kwenye muziki, au muziki una nguvu kuliko event zinavyofanyika kama ya Zuchu hivi?
Sio nisemeje. Hii nitaga nusu nusu. Of course hatukatai sasa hivi soko letu kidogo limeyumba. Lakini kipindi soko letu liko vizuri la nani lilikuwa wao ndo walikuwa wanaomba kwetu. Kwa sababu kama ukichunguza asilimia kubwa sisi ndo tumefanya nao sana, wa muziki wameshuti sana nani hizo movie. Lakini sasa soko letu huku limedrop kidogo. Kwa hiyo ndo maana unaona Kuna kachangamoto ndugu yangu, lakini naona mambo kidogo yanaanza kuwa mazuri. Naona sasa hivi tunatoa series, kila mtu anatoa series yake. Sio muda mrefu tutakaa level sasa. Naona na wao wataanza kutupata sasa. Yeah. Siwasemi vibaya lakini ndugu yangu tumeyumba. Tumeyumba kidogo. Tunakiri tu kiukweli. Tumeyumba. Yaani soko la zamani na sasa hivi kidogo changamoto. Yeah.
Ali, Wema Sepetu na Tanasha. Mtu mwanamke mmoja unaona ni kapo gani namfaa Diamond?
Mimi sitaki kumrudishia mwanamke wala sitaki nini, ila I love Zari the Boss Lady kwa sababu unajua mimi mtafutaji eh? Mimi napenda mwanamke ambaye anapambana. Yaani unajua yule mwanamke ni single mother eh? Yaani yule mwanamke ni single mother lakini hajawahi kuteteleka. Sawa, amehangaika na mume wake kuseto kupata hizo hela ambazo anatumia ni sawa, lakini kwa mwanamke mwingine mume wake au hana mahusiano, unajua mwingine angeyumba eh? Yaani kwenye hali ya kawaida kabisa asingeweza kumanage zile pesa au asingeweza kuhandle watoto wake wakakaa sawa, kwa sababu wanaume waga mnaaminigi nguvu ya mwanamke haiwezi kumanage familia, lakini yule mwanamke ni kiboko. Yaani kapoteza mwanaume sawa, mzazi mwenzake kapoteza mzazi mwenzake wa pili ambaye wewe umemtaja, lakini she still strong. Yaani hajayumbishwa, watoto wake wako vizuri, anasomesha, amesimamia mali ambazo ameachiwa na huyo leti baby wake wa zamani, lakini hajawahi kuyumba na bado anasimamia. I say yule mwanamke ni kiboko kabisa. I love her. Yaani number one fan. Yaani wanawake tunatakiwa tupite kule yani. Kule yani kule ndo panatufaa kwamba mwanaume awepo asiwepo, wewe pambana tu utoboe.
Wanasema mali za mwanamke ya mwanamke, ya mwanaume ya mwanaume na mwanamke.
Kabisa. Ninaamini mali ya mwanaume ni ya kwetu kwa sababu kwanza kanioa au niko kwenye mahusiano naye, ina maana kanitoa kwenye usingo, tumekuja kwenye dabo. Ina maana lazima nihudumie, anilishe, nile, tunatafuta pamoja. Hata kama mimi sifanyi kazi, lakini brother anakupa mawazo kwamba fanya hivi, fanya hivi, hivyo. Ya kwetu hiyo. Lakini ya kwangu mimi, ya kwangu brother haikuhusu. Ya kwangu mimi, hata kama umenioa nikaanzisha cha kwangu, hicho cha kwangu mimi na watoto wangu. Cha kwako cha kwetu. Huo ndo kweli. No matter what.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mastori Extra.